Naam, karibu sana katika channel ya Real Media. Tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika kabisa kutoka katika vyanzo vyetu vya kuaminika. Leo hii kubwa zaidi ni kutoka Jangwani kwa wana Jangwani, unaweza kuita hivyo. Wao wamemtambulisha CEO wao mpya kabisa baada ya kuondoka kwa Senzo Mazingisa. Sasa wamemtambulisha CEO mwingine. Tunakwenda kutizama kunani katika CEO na kunani katika Dar es Salaam Afrika. Tutakwenda kuona wasifu wake, lakini pia tutakwenda kuona baadhi ya mambo ambayo yakimhusu CEO huyo wa Yanga, CEO mpya kwa sasa. Na kukumbusha, unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, na ukishafanya hivyo basi kila taarifa tunayokupatia tunayoiweka basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, Instagram tutumie jina la realtv.online, lakini pia Twitter tunatumia jina la @realtv. Moja kwa moja unapata taarifa hizo. Sasa tunakwenda kutizama ni nani ambaye ameteuliwa kuwa CEO wa Dar es Salaam Afrika. Na huu ndio wasifu wake. Ni raia wa Zambia, amekuwa akihudumu kuanzia mwaka 1988 kwao Zambia, Bidco Zesco. Amefanya kazi shirikisho la Zambia kama finance. Amefanya kazi Kafu akiwa mjumbe wa kamati ya fedha Kafu. Amefanya kazi ndani ya klabu ya TP Mazembe kwa miaka 12. Huo ndio wasifu wa CEO mpya wa Yanga ambaye anajulikana kwa jina la Andre Mtine. Andre Mtine, afisa mtendaji mkuu mpya wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye ameteuliwa. Kwa hiyo amefanya kazi Zambia kule kama Bidco katika klabu ya Zesco United mwaka 1988. Amefanya kazi kabisa katika shirikisho la Zambia kama finance. Amefanya kazi pia CAF akiwa mjumbe wa kamati ya fedha CAF huko huko. Amefanya kazi ndani ya klabu ya TP Mazembe kwa muda wa miaka 12. Kwa hiyo huo ndio wasifu wake. Bwana huyu anaitwa Andre Mtine, ndio CEO mpya wa klabu ya Yanga baada ya kuondoka kwa Senzo Mazingisa. Sasa baada ya kuona wasifu wa CEO huyo wa Yanga, sasa twende tukaone taarifa nyingine ikimuhusu CEO huyo wa Dar es Salaam Yanga Afrika, ambapo mambo ni mengi kuliko muda. Sasa hapa bana kuna taarifa ambazo zikimuhusu CEO huyo wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambaye yeye pia ni raia wa nchini Zambia. Kwanza hapa wanasema kwamba nimemkuta mdau mmoja ameposti taarifa hii ambapo mimi sina uhakika, lakini yeye ameposti. Inasema kwamba TP Mazembe Zambian representative Andre Mtine arrested. Kwa hiyo hivyo kwamba jamaa alikuwa kumbe amekuwa arrested. Arrested ni kushikiliwa na polisi. Lakini pia taarifa nyingine inasema Zambia Andre Mtine and the two others arrested for Monday money laundering. Hii ilikuwa mwaka 2007. Ndola residents Andre Mtine has been arrested along with two senior employees at Zambian Postal Service, Zamposto in Ndola, for money laundering and theft involving more than K 100 million. Drug Enforcement Commission dead spokesperson Losten Chulu confirmed the arrest of Mtine, 43 years, a Football Association of Zambia Funds Committee member, along with Zampost Finance Manager Gilbert Kapambwe, 42 years old, and the finance accountant Roginatus Kanembwa, 49 years of old, of Ndola. Hizo sasa ni taarifa tu kwamba bwana alishai kushikiliwa kwa tuhuma za ufisadi pale nchini Zambia, lakini pia akiwa huko TP Mazembe Kongo. Sasa taarifa inasema hivi: CEO mpya wa Yanga kulikoni, kesi za tajwa. Baada ya Yanga kumtambulisha Andre Mtine kama mtendaji mkuu wao mpya, nimepita katika chanzo mbalimbali vinaonyesha kuwa ana rekodi za kesi na tuhuma mbalimbali. Kesi ya kwanza ni ya utakatishaji fedha 2007 Ndola nchini Zambia. Andre Mtine alikamatwa na mamlaka nchini Zambia kutokana na sakata la utakatishaji fedha wa kiasi na wizi wa kiasi cha kwacha milioni 100 sambamba na maofisa wawili waandamizi ndani ya Benki ya Posta ya Zambia. Wahusika walikuwa Mtine miaka 43, Football Association of Zambia Fans, Finance Manager Gilbert Kapambwe miaka 42 na Finance Accountant Ignatius Kapembwa. Chanzo ni The Times of Zambia ndo ilikuwa liliandika hivyo. Kwa ukitaka taarifa hiyo nenda kwenye The Times of Zambia. Kosa la pili ni kukamatwa na mamlaka za uhamiaji Zambia mwaka 2013. Mtine alikamatwa na mamlaka za uhamiaji nchini Zambia mnamo tarehe 18 mwezi wa 10 2013 majira saa 12:30 mchana, saa 12 na saa 6:30 mchana kutokana na kuvunja sheria ya uhamiaji kwa wachezaji watatu Stopila Sunzu, Nathan Sinkala na Lenford Kalaba ambaye baadaye walikuwa kutoa maelezo na wakaachiwa. Chanzo kilikuwa ni Lusaka Voice. Kwa taarifa hiyo chanzo chake ni Lusaka Voice. Tuhuma namba 3 bwana huyu au kesi namba 3 ilikuwa inamkabili miaka hapo ya nyuma ni kwamba kukamatwa na mamlaka kuhusu wachezaji watatu wa timu ya taifa ya Zambia mwaka 2014. Mtine inasemekana alishawishi wachezaji Nathan Sinkala na Stopila wasule mechi ya timu ya taifa ya Zambia dhidi ya Japani, huku pia fans wakisema wazi yeye ndiye chanzo cha mgogoro kati yao na klabu ya TP Mazembe. Alifungiwa maisha kujihusisha na soka nchini Zambia. Chanzo ni Lusaka Voice. Kwa hiyo ndiyo taarifa imeishia hapo ukimuhusu huyu CEO mpya wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo watu wanauliza sasa, kwa hizi sifa issue anastahili kuwa CEO wa Yanga? Mpira wa Afrika unahitaji watu wajanja wajanja, Ulaya ndio kunahitaji watu walionyooka. Kwa hiyo ndio mambo yalivyo kutokana na taarifa hiyo bwana. Hizo zilikuwa tuhuma za CEO mpya wa Yanga Andre Mtine ambaye ametambulishwa rasmi kama CEO ama afisa mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Afrika baada ya kuondoka kwa Senzo Mazingisa. Kwa hiyo sasa tusubiri kuona maendeleo ya mpira wa Dar es Salaam Afrika baada ya kuondoka Senzo, mambo yatakuwa namna gani. Lakini tumekuonesha pia tuhuma hizo ambazo zinamkabili, lakini hizo zilikuwa za nyuma mwaka 2007, 2014, 2013. Kwa hivyo kesi zake hizo zimekwisha isha. Kwa hiyo hakuna kesi tena, ila tu ni mambo ambayo alijaribu kuyapitia katika kipindi hicho. Kwa hiyo kila binadamu kuna namna na yeye anaweza kapitia vitu kama hivyo, kwa hiyo ni vya kawaida tu. Kwa hivyo kwa sasa Dar es Salaam Afrika wao wameona anafaa na anaweza kuwafikisha sehemu katika mpira wa miguu nchini Tanzania baada ya kuondoka kwa Senzo. Kwa hiyo tusubiri kuona maendeleo yake ya mpira. Nafikiri ni mtu mwenye uzoefu katika mpira, kama amefanya kazi Zesco, amefanya kazi Kafu, amefanya kazi pia TP Mazembe ambapo ni klabu kubwa sana TP Mazembe barani Afrika. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa nyingine. Hii ni Real Media, usisahau kusubscribe. Bye bye. Subscribe. Bye bye.